السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي من على عباده بمواسم الخيرات وجعل رمضان ميدانا للتسابق في الطاعات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخرها للممات، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أفضل الخلق والموجودات. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم تزود للحياتك، تزود من حياتك للمعاد، وقم لله واعمل واجمع خير زاد، ولا تركنن إلى الدنيا كثيرا، فإن المال يجمع للنفاد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ Ikhwani fillah, tuichukue fursa hii adhim kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila tusisahau kupeleka sala na salamu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikiwa tupo katika juma la mwisho katika mwezi wa Shaaban, Ramadhani bado masaa machache ituingilie, ambapo kwamba Ramadhani ni mausimul khair, ni mausimul barakat, ni msimu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni zawadi kwetu sisi kwa sababu ya rahma yake kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam pamoja na ummati wake. Ikhwani fillah, unwan ya khutba yetu ya leo nitaisoma hadithi ambayo kwamba ipo katika Sunan ya At-Tirmidhi na vile vile katika Ibn Majah na vile vile ipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Rawa Sayyiduna al-Imam Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال: إذا دخل شهر رمضان، إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahih Bukhari nambari 1899 na katika Sahih Muslim iko nambari 1079. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha dakhala shahru ramadhana, unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabu samai, inafunguliwa milango ya mbingu. Lakini ulama wakaitafsiri kwamba hapa as-samaa al-maqsud ama al-murad bil janna, mapendeleo ni kwamba milango ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala inafunguliwa. Wa ghuliqat abwabu jahannama, na inafungwa milango ya moto. Wa sulsilati shayatin, na mashaitani wanatiwa silisili, wanafungwa. Hadithi kama hii katika Sunan ya Imamu Tirmidhi na Ibn Majah imekuja pia katika kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira akielezea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha kana awwalu lailatin min shahri ramadhana suffidat ash-shayatin wa maradat al-jinn wa ghulliqat Abwabu an-nari falam yuftah minha babun wa futihat abwabu al-jannati falam yughlaq minha babun wa yunadi munadin kulla laylatin ya baghi al-khair aqbil wa ya baghi ash-sharri aqsir walillahi utaqa'u wa dhalika kulla laylatin. Hadithi iliyokuja katika sahihi, hadithi iliyokuwa sahihi kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira vile vile anasema kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha kana awwalu lailatin, pindi ikiwa ni usiku wa mwanzo wa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kitu gani kinatokea? Kwanza Ramadhani ni nini? Mpaka hii Ramadhani hiyo italetewa maneno mengi ambayo kwamba ni ya kuisifu. Limadha summiya Ramadhanu Ramadhana? Kwa nini Ramadhani ikaitwa Ramadhani? Kalimatu Ramadhan maakhudhatun min ar-ramadhi au Ramadhan. Hiki kilma Ramadhan kimechukuliwa katika neno ar-ramad ama ar-ramdhan. Ramad maana yake ni shiddatul harri, ukali wa joto. Sasa Ramadhan wanasema kwamba katika jahilia ilikuwa inakuwa katika wakati wa kiangazi, joto ni kali, lakini ar-Ramadhan, Ramadhan khamsatu ahrufi. Hii Ramadhan ina herufi tano: arrau walmimu waldadu walalifu wannun. Arrau min ramadhana rahma, walmimu min ramadhana maghfira, waldadu min ramadhana dhamanu min aljanna, walalifu min ramadhana amanu min annar, wannun min ramadhan nuru min maliki dayyan. Kilma cha Ramadhan kina herufi tano. Harufu ya kwanza ni arrau, ra ambayo kwamba ina maana ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Harufu ya pili ni almimu, mimu ambayo kwamba ina maana ya nini? Maghfira, msamaha wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Harufu ya tatu ni alwadu, dhad ambayo kwamba ni dhamanu min aljanna, Mwenyezi Mungu amewadhaminia watu pepo kwa sababu ya Ramadhan. Harufu ya nne ni alif, alif ambayo kwamba ni amanu minan nar, mtu anaaminika na kusalimika na adhabu ya moto. Na harufu ya mwisho ni an-nun ambayo kwamba ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake. Na kumbuka kwamba nuru umuhimu wake ni gani? Mtu hawezi ingia peponi ikiwa uso wake ni mweusi. Yawma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Kwa hiyo nuru Mwenyezi Mungu kuiweka katika Ramadhan ni kwamba anatutakia sisi tuingie katika pepo yake. Ikhwani fillah, limadha summiya Ramadhanu Ramadhan? Kwa nini hii Ramadhan iitwe Ramadhan? Summiya Ramadhanu Ramadhana li'annahu yurbidhu dhunuba. Imeitwa Ramadhan kwamba ni Ramadhan kwa sababu inateketeza madhambi. Yani kwa mujarrad wewe kujaliwa kuingia ndani ya Ramadhan, basi tambua kwamba mema yaliyokuwa ndani yake ni sababu ya kwamba wewe madhambi yako yateketee. Thawabu zilizokuwa bure bure ndani yake ni sababu ya kwamba wewe maovu yako uliokuwa nao yote yasafishwe. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha kana awwalu lailatin min ramadhana, ikiwa ni siku ya usiku wa mwanzo wa Ramadhani, yani ule mwezi umeandama, watu wameuona mwezi ule usiku ule, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba kitu cha kwanza, sufidati shayatin wa maradatul jinn, mashaitani wanafungwa. Yani wale watu ambao kwamba ndio sababu wewe ya kukufanya wewe usiamke alfajiri, ndio sababu wa kusingizia kwamba ukifanya maasi fulani useme kwamba ni sheitani huyo, basi wale mashaitani wanafungwa. Kitu chingine ni gani? Wa ghulliqat abwabu nari falam yuftah minha babun, inafungwa milango ya moto, haufunguliwi mlango wowote katika hiyo milango ya moto. Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema walaha sab'atu abwabin wa likulli babin minhum juz'un maqsum. Huo mlango wa motoni, milango ya motoni ni misaba, na kila katika mlango wake kuna vifungo ama kuna mipangilio ama kuna vyumba vimegawanywa katika milango. Sasa hiyo milango saba katika Ramadhani inafungwa. Kisha anasema wafutihat abwabul janna, na Milango ya pepo inafunguliwa. Falam yughlaq minha babun, katika hiyo milango ya pepo haufunguliwi mlango wowote. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha wa futihat abwabuha. Mwenyezi Mungu anasema watapelekwa wale ambao kwamba wamemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka katika pepo ya Allah. Wakifika katika pepo ya Allah, Mwenyezi Mungu anasema wafutihat. Sasa hapa ulama lugha wanasema hii wao inaitwa wao thamania, ni wao ya kujulisha kwamba hiki kitu kinachozungumziwa idadi yake ni nane. Sasa milango ya pepo ni minane. Sasa siku ya Ramadhan ama inapoingia Ramadhan, usiku wake wa kwanza, hiyo milango ya pepo inafunguliwa, haifungwi mpaka Ramadhani inamalizika. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wayunadi munadi min qibalillah, na ananadi mwenye kunadi. Huyo mwenye kunadi anasemaje? Ya baghi alkhairi aqbil, wewe mwenye kuitaka khair, aqbil, elekea katika hiyo khairi, ifuate hiyo khairi. Katika Suratul A'raf 188 Mwenyezi Mungu anasema kwamba walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair, lau ningekuwa mimi naijua ghaib, ningekuwa na ilmu ya ghaib, basi ningefanya wingi wa kufanya khair. Sasa hiyo ya baghi al-khair, huyu mwenye kunadi au mwenye kuita anamuita mwenye kuitaka khairi. Ikhwani fillah, fumba macho yako katika wakati kama huu, lahdhatan, kisha sahau mali, sahau watoto, sahau nyumba, sahau simu uliokuwa nayo, sahau masomo uliokuwa nayo, sahau vitu vyote vya duniani. Watakhayalu ma'i samaa alana, kisha tuweke mawazo yetu katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mawazo kama haya, tuisikie nidaa ambayo kwamba inanadiwa unapoingia usiku wa Ramadhani. Ni nidaa gani? Nidaa inasema ya baghi alkhair, hewe mwenye kuitaka khair. Ndugu katika imani, hebu tuangalie utamu wa maneno kama haya. Huyu mtu akusema limadha lam yaqul ya saim, huyu mtu mwenye kunadi hasemi wewe mwenye kufunga. Kwa nini hakusema wewe mwenye kufunga? Lianna saima, kwa sababu mwenye kufunga, lianna siyama la yakfi, lianna siyama wahdahu la yakfi, kwa sababu saum peke yake haitoshi. Qad yasumu al-insan wa qalbuhu ghafil, mtu anaweza akafunga lakini moyo wake umeghafilika. Mtu amefunga lakini ni kujizuia na njaa tu peke yake, kila maasi anayafanya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mwenye kunadi hanadi kwamba ya ayuha saim, anasema ya ayuha ya baghi alkhair. Walimadha lam yakul ya ayuha alqanitu, na kwa nini hakusema hewe mwenye kusimama usiku, mwenye kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakusema namna hii. Kwa nini asiseme hili neno ya ayuha alqanitu? Na lingekuwa ni nzuri zaidi, wewe mwenye kusimama usiku, kwa sababu kad yakunu alqanit, huenda huyu mwenye kusimama, kad yudkhiluhu alujub, huenda ujbu ikamwingia, akajiona kwamba yeye anajua ibada, akajisifia, akajiona kwamba yeye ni mwenye kutekeleza ibada mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mwenye kusimama usiku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamuiti, anamuita nani? Anasema ya baghi alkhair, ewe mwenye kuitafuta khair, ewe mwenye kuitaka khair. Sikiliza maneno haya, baghi alkhair, baghi alkhair ni nani? Baghi alkhair ni mtu ambaye kwamba ikiwa katika moyo wako kuna waja, in kana fi qalbika waja'u, ikiwa katika moyo wako kuna dhiki, libudika anillahi tabaraka wa taala, kwa kuwa wewe uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja anaijua nafsi yake, na uende ukawa unahisi kwamba mimi mbele ya Allah ni nani, mimi mbele ya Allah. Sasa ikiwa unahisi hivyo kwamba mimi ni muovu mbele ya Allah, basi Mwenyezi Mungu ndo anakunadi, nidaun laka, huu mwito ni wako wewe. Mwenyezi Mungu anakuambia ya baghi alkhair, wa idha kunta jita ila almasjidi alyawma, na ikiwa wewe ndio mwanzo leo unakuja msikitini, mwaka mzima huja swali, mwaka mzima hujamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa una wasiwasi, lakinnaka takulu fi sirrika, lakini wewe ukawa unasema kwa siri yako, ya Rabbi uridu an ataghayyara, unamwambia Allah, ya Rabbi, mimi nataka kubadilika kwa sababu ya mwezi huu wa Ramadhan, nataka kubadilika, niwe ni mabadiliko yangu mimi ya maisha. Basi kumbuka kwamba hii ni daa ni yako wewe. Mwenyezi Mungu ndiye anakuambia ya baghi alkhair, wewe ambao kwamba hujamsujudia Allah ukajiona kwamba mimi ni nani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumbuka hii ni daa inakuhusu wewe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka masharti kwamba huyu mtu mpaka asujudu, hata kama hujawahi sujudu hata sijida moja. Mwenyezi Mungu amekusifu ya baghi alkhair, wewe mwenye kuitaka khair, huja sujudu, wala hakwambii lete tasjili ya swala zako ulizoswali, ama tasjili ya somo zako za sunna ulizofunga, ama tasjili ya dhikri zako. Maadamu wewe unaitaka, nia yako ni kwamba mimi nataka kufanya khairi katika mwezi huu wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu anakuita, anakuambia nini? Aqbil, elekea. Na mtu anapokuambia aqbil, elekea kwangu mimi, bimaana ni kwamba yule mtu amekufungulia mikono, njoo ni haki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukuambia aqbil ni kwamba njoo na madhambi yako, njoo na maasi yako, njoo na zinaa zako, njoo na mambo uliyofanya na ghiba yako na yote uliyofanya, mimi nitakupokea. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mtume anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waambie waja wangu ambao kwamba wamefanya israfu. Sio israfu ya chakula, la, ni israfu katika madhambi. Mwenyezi Mungu anasema msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Namna gani yule mtoto atakuwa na furaha na kukimbia kwenda kumkumbatia mama yake.
Angalia mtoto anapopoteana na mama yake.
Sasa furaha kama hii ndiyo hali yetu katika
Mtoto anapopoteana na mama yake siku mbili hajamuona ama siku moja hajamuona, kisha mara anamuona mama yake mbele yake, ni namna gani yule mtoto atakuwa na furaha na kukimbia kwenda kumkumbatia mama yake?
ya aqbil, basi na sisi tujitolee kwamba huyu munadi, huyu mwenye kutunadi, huyu mwenye kutuita, tuisikie hii nidaa ni yetu sisi.
Sasa furaha kama hii ndiyo hali yetu katika siku hizi za Ramadhani.
Tukiambiwa aqbil, tufanye haraka.
Tunatakana vile Allah ametuambia aqbil, basi na sisi tujitolee kwamba huyu munadi, huyu mwenye kutunadi, huyu mwenye kutuita, tuisikie hii nidaa ni yetu sisi.
Aqbil u'tika ma tasha.
Tukiambiwa aqbil, tufanye haraka tuende tukakumbatie. Tukumbatie nini? Tuifanye kheri. Hebu angalia, lau nada maliku min muluki dunya aqbil wa u'tika ma tasha. Lau rais wetu mfano Ruto akuite, bwana Saidi, nakuhitaji ofisini kwangu, uje useme yoyote ambayo kwamba unataka mimi nitakupatia. Ni vipi wewe utakimbia kumkimbilia rais? Lete mawazo kama hayo katika akili. Tasawwar, gavana ama konsela ama yoyote katika viongozi wetu tunawajua, ametuita, amekupatia mwaliko kwamba mimi nakuita uje useme chochote unachokihitajia kwangu mimi nitakupatia. Ni vipi tutakavyoenda? Latirna farahan, wallahi tungeruka. Yaani utatamani kwamba una mbawa wewe uruke. Tuktuku utaiona kwamba inaenda polepole, ikiwa ni matatu utaona inaenda polepole, utatamani kwamba mimi ya Rabbi nipatie mbawa nifike mapema kule niwahi. Huo ni mwito wa nani? Wa mtu ambaye kwamba ana cheo cha dunia. Fakaifa limalikil muluki, vipi kwa mfalme wa wafalme Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni daa yake ameitumia, aqbil ya baghi alkhair aqbil, kisha wewe unajiweka nyuma, unajichelewesha. Kisha angalia, baada ya kusema hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya baghi ya sharri aqsir, wewe mwenye kuitaka shari. Iltifat imegeuka kutoka mwenye khairi ikaja katika mtu ambaye kwamba anaitaka shari. Ya baghi ya shari, wewe mwenye kuitaka shari, aqsir, hebu fanya kupunguza hizo shari zako.
Hizo shari zako ambazo kwamba unazifanya, kwa sababu imeingia katika mausimu alkhair, mausimu Ramadhan. Sasa haya ni maneno ambayo kwamba inapoingia usiku wa mwanzo wa Ramadhan, maneno kama haya yanatamkwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu kukwambia kwamba aqsir, sio kwamba Mwenyezi Mungu anakuogopa, lakini ni shafaka na rahma, ni sikitiko lake Mwenyezi Mungu kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini anakuogopea ama anakuhurumia? Vipi utaweza kuhimili adhabu ya moto? Kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fatahtu laka abwaba aljanna, nimekufungulia wewe milango pepo. Fa kaifa taftahu abwaba maasiyatik, ikiwa nimekufungulia milango ya pepo, vipi wewe unafungua milango ya maasi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuambia kwamba aqsir, ni kana kwamba anakuambia mimi nimekufungulia milango ya pepo na mashaitani nimewafunga, milango ya moto nimeifunga, vipi wewe unafungua milango ya maasi? Kufunguliwa milango hii ya pepo na kufungwa milango ya moto, tunapata ibra gani? Ikhwani fillah, tutapata kwamba tutapiga mfano wa nyumba mbili katika hii dunia. Khairu biqa'i al-ardi al-masajid, makawanda yaliyokuwa bora zaidi katika ardhi ni misikiti. Kuwa mabaya zaidi ni masoko. Lakini tuache soko, huenda ukawa unaenda katika soko lakini nia yako sio mbaya. Tuchukue nyumba nyingine ambayo kwamba ni nyumba kama klabu. Bila shaka unapofika klabu, mlango wa klabu huwa umeshindikwa, hauko wazi kama namna hii msikiti ulivyokuwa mlango wa msikiti. Lakini ni wangapi wanapita katika milango ya misikiti hali ya kuwa iko wazi wanaipita? Na ni wangapi ambao kwamba milango ya klabu imefungwa wao wanaenda kuingia? Sasa kufunguliwa milango ya pepo si ishara kwamba sote tunaingia peponi, na kufungwa milango ya moto sio kwamba sote hatutoingia motoni. Sasa ni wewe kwamba uikubali hii nidaa ya baghi alkhair aqbil, uelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikulli wijhatin huwa muwalliha fastabiqul khairat. Mwenyezi Mungu anatuambia fastabiqul khairat, shindaneni katika kuitafuta khairat. Vipi utashindana na mwenzako ama vipi utakabili Allah subhanahu wa ta'ala kuzitaka khairi? Na kwa nini Mwenyezi Mungu ama hii nidaa isije kwa kumtaka mwenye kufunga na huu ni mwezi wa saumu, ama mwenye kusimama na huu ni mwezi wa kusimama? Kwa sababu hadithi zimekuja kwamba man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithi zimekuja namna hii, lakini kwa nini hii nidaa ije kwamba ya baghi alkhair, ya baghi alkhair wa ya baghi alshar, isije kwamba wewe ya ayuha saim na ya ayuha alqanit ama ya ayuha alqaim ana al-layl? Ni kwa sababu tunaambiwa kwamba saumu peke yake haitoshelezi, kusimama usiku peke yake hakutoshelezi, unatakana khairi nyingi uwe utazifanya. Vipi utamkabili Allah subhanahu wa ta'ala kwa khairi? Moja ya khairi, toa chozi lako aliyakuwa hakuna mtu ambaye kwamba anakuona. Tukijiuliza sisi nafsi zetu, ni lini tulilia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Jiulize nafsi yako, ni lini siku ya mwisho ulilia kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Toa sadaka. Sadaka kama ile ifiche, mkono wa kushoto usijue. Watu walipokuwa wanatoa sadaka katika salafu na saleh, tunaambiwa kwamba mtu alikuwa anamfuata mtu alikuwa kipofu, kisha ile sadaka anamfunga nayo katika nguo ili asijue kwamba ni yeye aliotoa sadaka. Wengine akimuona maskini anapita, basi anatangulia mbele ya njia, anaiweka chini ili yule maskini akipita pale aiokote. Anatoa ili asipate kujulikana. Ni vipi sisi tukitoa sadaka? Sasa haya ndiyo mambo ya kuyafanya. Suluhisha baina ya ndugu yako. Kuna mambo ambayo kwamba Ni mazuri na ambayo kwamba ni rahisi wa kuyafanya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anaimalizia hadithi anasema, walillahi utaqau, na Mwenyezi Mungu anao watu wenye kuwatoa shingo huru na moto. Yani hawa watu walikuwa wamestahiki kuingia motoni, lakini kwa sababu tu ya kuingia Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawatoa katika tasjili ya watu wa motoni. Ni vipi utakuwa na furaha kwamba wewe unatembea duniani lakini jina lako halipo katika watu wa motoni? Angalia leo majina yajachukuliwa hapa msikitini kwamba haya majina yamechukuliwa na kiongozi wa duniani. Ni vipi utakapokuwa na furaha? Tuambie kwamba majina fulani haya, hawa ndio gavana atawaona Ramadhani ya sita. Yule ambaye kwamba atakosa fursa kama hii ni vipi atakapokuwa, na yule ambaye kwamba ataipata fursa kama hii ni vipi atakapokuwa. Sasa hebu angalia jina lako liingishwe katika tasjili kwamba huyu ni min utaqaillahi minan nar, ni katika watu ambao kwamba majina yao yametolewa katika tasjili ya watu wa motoni. Ni furaha gani ambayo kwamba utakuwa nayo? Wadhalika kulla lailati, na hiyo ni kila usiku, kila usiku wa Ramadhani Mwenyezi Mungu yuko na utaqa, utaqa, utaqa. Na ikifika ile siku ya mwisho kuingia Eid, basi pale Mwenyezi Mungu anaacha, anapiga hesabu ya watu wote aliowaachia huru, kisha anawapiga, anawajumlisha, anawaachia huru. Sasa ni ajabu ni kwamba Ramadhani inatupata na hali ya kuwa majina yetu bado hayatolewi katika watu ambao kwamba ni wenye kuingia motoni. Vipi utajua kwamba jina langu mimi ni lenye kutolewa? Ni pale ambapo kwamba baada ya Ramadhani, ni vipi unakuwa baada ya Ramadhani? Je, maendeleo yako yani yako kama vile vile katika Ramadhani?
Ramadhan. Sasa ikhwani fillah, nimependa kwamba mada yangu ya leo iwe tuikimbilie kheri.
Sasa ikhwani fillah, nimependa kwamba mada yangu ya leo iwe tuikimbilie khair.
Tunatambua kwamba huu ni mwezi wa somo, ni mwezi
Tunatambua kwamba huu ni mwezi wa somo, ni mwezi wa Qur'an, ni mwezi wa dhikri, lakini tunatakana tuzisafishe nyoyo zetu, kwa sababu sehemu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiangalia ni sehemu gani? Ni sehemu ya moyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitaja ibada alitaja neno khair, kwa sababu khair kwanza inaangaliwa katika moyo. Ukisema ya ayuha saim, mwenye kufunga huenda akafunga lakini akawa ni mwenye kushinda njaa, na mwenye kusimama usiku huenda akawa amesimama lakini asubuhi anawahadithia watu kwamba usiku mzima leo sijalala. Sasa ile kiamu yake haina faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutambue kwamba huu mwezi wa Ramadhani uko katika imani. Ulama wanasema kwamba ashuhuru 12, miezi ni 12. Fa Ramadhan baina ash-shuhuri ka Yusufa baina ikhwatihi. Nasema ashuhuru 12 kamathali auladi Yaquba, hii miezi ni 12 kama mfano ya watoto wa Nabii Yaqub. Idh qala Yusuf ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Nabii Yusuf anasema, anamwambia baba yake, mimi nimeota ndoto, nimeona nyota 11 na mwezi na jua, vyote vikinisujudia. Ulama wanasema kwamba hii tafsiri ya ndoto ni kwamba nyota 11 ni ndugu zake Yusuf. Sasa hii miezi ni 12 kama vile alivyokuwa Yusuf, watoto wa Nabii Yaqub, Yusuf na ndugu zake. Faramadhanu baina shuhuri ka Yusufa baina ikhwatihi. Sasa Ramadhan baina ya miezi mingine ni mfano wa Yusuf mbele ya ndugu zake. Kama anna Yusufa ahabbu auladi Yaquba alayhi salatu wassalam, fakadhalika Ramadhan ahabbu shuhuri ila al-malik ad-dayyan. Kama vile alivyokuwa Nabii Yusuf alikuwa ni kipenzi, mtoto ambaye kwamba anapendekeza zaidi mbele ya Nabii Yaqub, namna hiyo ndivyo ilivyokuwa Ramadhani. Ramadhani inapendekeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Adam, tazawwad min hayatika lilmaadi wa qum lillahi wajma' khayra zadi wala tarkananna ila ad-dunya kathira fa inna al-mala yujma'u lin-nafadi atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Ewe mwanadamu, katika fursa ambayo kwamba umeipata ya pumzi, Sasa uko na roho yako, sasa una uwezo wa kusujudu, sasa una uwezo wa kutembea. Tambua haya maneno, tazawwad min hayatika lilmaadi, andaa zawadi katika uhai uliopatiwa kama zawadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waqum lillahi, simama swali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajma khaira zadi, na andaa kusanya bora ya zawadi. La tarkananna lidunya kathira, usitegemee hii dunia kwa sana. Fa innal mala yujma'u linnafani, kwa sababu mali tunayokusanya inakusanywa ili ipotee. Wewe unapokusanya mali hauna katika ulichokula, hauna katika vyakula isipokuwa ni kile ulichokula na ukakifanya nini, ukaenda nacho chooni. Hauna katika nguo isipokuwa ni ile ulioivaa ikaharibika. Sasa mali tunayokusanya tunaikusanya kwa ajili ya kurithiwa. Atarda an takuna rafiqa qaumi, je, unaridhika kwamba wewe uwe rafiki wa watu? Lahum zadun wa anta bighairi zadi. Siku ya Kiyama wanapoenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wameandaa zawadi, wametoa sadaka, wamelia kwa ajili ya Allah, wamesoma Qur'an, wamefanya mingi katika ya khair, wewe huna zawadi yoyote. Je, utaridhika namna hiyo? Ikiwa tu umetoka safari na mwenzako, kisha mwenzako amenunua zawadi kwa ajili ya mke wake, wewe kisha huna zawadi. Mke wa mwenzako anampokea mume wake, wewe huna cha kupokewa, vipi utafeel katika moyo wako? Sasa taamal, nafikiria siku unakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, mwenzako yuko na salat, mwenzako yuko na siyam, mwenzako yuko na sadaqat, mwenzako yuko na a'mal khair, kisha wewe huna chochote cha ambacho kwamba utamuonesha Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi anta arhamur rahimin, lakini ni haya niliyoyafanya. Unaenda mikono mitupu. Ikhwani fillah, hii ni fursa adhimu ambayo kwamba tumeipata. Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ij'alna min.